على نهجك مشيت، بدربك مضيت، نوري حبيبي المصطفى بك اهتديت.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
على نهجك مشيت ومنك استقيت، نوري حبيبي المصطفى بك اقتديت.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، أحبتي في الله، روي أن ابن المبارك رحمة الله عليه قال: رب عمل صغير تعظمه النية، ورب عمل كبير تصغره النية. أخي المبارك وأختي المباركة, kwa mara nyingine tunakutana kwenye kipindi chako cha hadithi ya siku kwenye halaka ya 12. Kumepokelewa kutoka kwa Abdillahi ibn Mubarak ya kuwa amesema, huenda amali ndogo iliyofanywa na bin Adam lakini ikawa ni yenye kulipwa malipo makubwa sana kutokamana na uzuri wa nia yake, namna alivyokuazimia. Kisha akasema tena, na huenda amali kubwa kabisa ambayo kwamba iliyokufanywa na bin Adam lakini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isisawazike na ubawa wa mbu, kutokamana na uchafu wa nia yake, namna alivyokuazimia. Amefanya kwa lengo la kuonyesha watu. Bin Adam anatakaniwa asighurike kutokamana na wingi wa matendo yake, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haangalii wingi wa matendo ya bin Adam, bali anaangalia uzuri wa matendo ya bin Adam. Ndiyo akasema, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Yamekuja mapokezi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na asli ya mapokezi yako kwa Nasai kutokana na hadithi ya Abi Umama al-Bahili radhiyallahu anhu, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha la yaqbalu min al-amali illa ma kana lahu khalisa wabtughiya bihi wajhu. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakubali kutokumana na matendo ya bin Adam isipokuwa yale ambayo yaliyofanywa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yakatarajiwa radhi yake Subhanahu wa Ta'ala. Matendo hayo ndiyo anayokubali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azitakase nia zetu, hakika yake ni mweza Subhanahu wa Ta'ala.
أوضح عيد على نهجك مشيت، بدربك مضيت، نوري حبيبي المصطفى بك اهتديت.
Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.